Zari Thebosslady yupo huko nchini Uganda na alipost pia kwenye peji yake ya Instagram siku mbili zilizopita akiweka picha hii inayomuonyesha akiwa amesimama kwenye gari aina ya Hummer na kuandika "What's poppin Uganda", na pale kwenye location inasoma yuko Kampala, Uganda. Sasa yupo huko ambako tunafahamu ni nyumbani kwao. Sasa leo hii kuna hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa huko mtandaoni zikimuonyesha Zari Thebosslady akiwa na huyu mwanaume, na kwenye picha hizi haraka haraka tafsiri ya hiki kinachoonekana hapa ni kwamba wengi wanadhani maybe alikwenda kufanya masuala ya kumtambulisha huyu mwanaume. Unafahamu Zari amekuwa akionekana kwenye mahusiano hivi karibuni, amekuwa akimshia mwanaume wake, lakini picha hizi sasa ndo zimekuja kuleta sasa mambo mengine mapya ambayo yanafanya watu wajiulize tena huyu jamaa ni nani na imekuwaje tena Zari anaenda kumtambulisha na vitu kama hivyo. Haraka haraka wengi walianza kutafsiri kama hizi picha inaonekana kuwa Zari Thebosslady amekwenda kuchumbiwa ama kumtambulisha huyu jamaa nyumbani kwao kwenye familia yake. Na ukiangalia hapa hata namna ambavyo zinavyoonekana walivyokaa na nini, ni tukio la namna hiyo. Hata Zari mwenyewe hapa kuna hii moja kama wapo na familia na nini, alafu kuna picha nyingine ambayo inaonyesha sasa amepiga na huyu jamaa hapo akiwa amesimama. Sasa hizi picha tayari wengi kama nilivyokueleza walishaanza kutafsiri katika namna hiyo kuwa Zari maybe amechumbiwa na huyu jamaa. Zari baada ya muda mfupi amekuja na hii video ambayo ni kama anakanusha haya ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni kwa watu waliodhani kuwa ni swala la mahusiano ama la uchumba linafanyika huko Uganda, kwa maana yeye kuchumbiwa na huyu mwanaume. Ni video hii ambayo inasambaa sasa hivi.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet.
Anachokizungumza hapo Zari ni kwamba anasema puuzieni hayo yote yanaendelea huko mtandaoni, lakini ukweli kuhusu hizo picha ni kwamba hiyo ni video ya muziki na ni muziki wa Injili. So tegemea pengine kumuona Zari, na inaonekana kwamba is either huyu jamaa sijui ndo msanii ama ni modo ambaye wamecheza naye kwenye hiyo video. Nadhani tutakuja kuyafahamu baada ya hii video kutoka. Lakini kwa haya maneno ambayo umemsikia akiyasema hapo ni kwamba hiyo ni video ya wimbo wa Injili na sio kama ambavyo watu wamekuwa wakitafsiri huko kuwa ni tukio hilo la yeye kuchumbiwa, kwenda kumtambulisha mwanaume kwao na mambo kama hayo. So inaonekana pia hata video hii imefanyika huko Uganda kwa sababu ndo muda huu ambao Zari yupo huko nchini UG, na maybe hicho ndicho ambacho kilimfanya asafiri kwenda huko, hakuna anayefahamu. Let's wait and see tuone hicho ambacho kitaonekana kwenye hiyo video, lakini kwa haya anayoyazungumza inaonekana kuwa wameigiza masuala haya ya kwenda kutambulishana. Zari anamtambulisha mwanaume wake nyumbani na mambo kama hayo. So ndio hivyo tena, kama ulikuwa umekutana na hizi picha ukadhani kuwa Zari labda ametolewa posa ama ameenda kuchumbiwa ama amempeleka mwanaume nyumbani kwenda kumtambulisha, basi haya ndio majibu ambayo anataka uyafahamu kuwa sio ukweli, ila fahamu kwamba hii ni video ya muziki au wimbo wa Injili. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube pia make sure una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.